Waambie wanasimba ambao watapata nafasi kwenda Azam Complex siku ya Jumapili, wanaingiaje? Namna ya ushangiliaji itakuwaje uwanjani?
E bana, siku hiyo yani Azam Complex yenyewe itasema, itaongea Azam Complex, itauliza jamani, ni nani wamekuja hawa? Alafu Azam Complex yenyewe itajijibu hao ni wakuu wa nchi hii Simba Sports Club. Alafu Azam Complex itafurahi, wababe wameingia, kwa sababu tunakwenda kubadilisha ile Azam Complex na kufanya kwa uwanja maridadi kwenye eneo la ushangiliaji. Watu watafurahi. Ziko namna kadhaa ambazo tumeziandaa za watu kushangilia na Azam Complex inaruhusu, sababu watu ni wachache 7,000, ambapo tuna uwezo wa kuorganize jambo likafanyika kwa pamoja. Kwa hiyo tutaweza kulifanya hilo. Muhimu shabiki wa Simba, sare yetu Simba siku ya Jumapili ni jezi nyekundu. Ile ya bluu achana nayo, ile nyeupe iache nyumbani. Tunavaa jezi nyekundu siku hiyo. Na njoo umependeza vizuri, sura yako ndefu umependeza, kama ni mdada au ni mkaka umeng'aa vizuri. Usije umetuvalia vibukta bukta umevikunja kunja, yani kama umekaa kihovyo hovyo. Yani njoo umependeza mtu kinadhifu. Mechi kubwa hii bwana, hii dunia inatazama hii mechi. Ehe. Na jezi yako nyekundu. Usisahau vitendea kazi vidogo kama hivyo. Kwa sababu itafika muda tutasimama watu wote, tutaweka scarf namna hii. Hapo ndo Simba anashaingia makundi, tunapepea namna hiyo. Itakuwa tayari siku hiyo. Usisahau vitu vidogo vidogo kama hivi kwa ajili ya kupendeza na nini, sijui umeelewa bana. Kofia utajua mwenyewe unavaaje, yani inategemea.
Pia imekaa mahala pake.
Ili mradi umevaa kofia kutoka Simba Sports Club.
Simba. Semaji watajiuliza kwamba kwa sababu wao kuna watani wenu wamekuja na slogan yao, wanazungumza kuhusiana na Kidei, wameita hivyo, lakini wewe umesema mtaenda na nguo nyekundu, hizi nyeupe, blue waziache. Pengine wanaweza kuzungumza kwamba hivi labda mmepitia yani mgongo wao kwenye kuchagua.
Ni kawaida yetu sisi Simba Sports Club kuelekezana kitu gani cha kufanya katika mechi husika. Mechi hii tunataka Azam Complex pale iwe nyekundu. Na sio tu Azam Complex, nchi nzima iwe nyekundu. Mbagala, Mbande, Msongola, Mvuti, Kitonga, Chanika, yote ile iwe nyekundu. Ndio lengo letu, na ndio maana tunasema watu wavae jezi nyekundu.
Moses Phiri alifunga goli katika magoli ambayo mlipata ushindi mechi ile ya msimu uliopita mnaingia makundi. Safari hii pia bado wanasimba bado wanaendelea kummisi, walimuona alifunga baadhi ya mechi ambazo zimepita hapo, lakini pia mechi za kirafiki. Mechi hii pia vipi?
Siwezi kumtabiria kama atafunga ama la, lakini ninachoweza kusema ni kwamba akipewa nafasi ataonesha ubora wake. General ni moja kati ya wachezaji wa maana sana ndani ya Simba Sports Club, wenye ubora mkubwa sana ndani ya Simba Sports Club. Amesumbuliwa tu hapa kidogo na fitness kwa sababu ya kukaa nje kwa muda mrefu, lakini as days goes on anazidi kuimarika na muda si mrefu tutaanza kula matunda yake.
Kuna mashabiki wa Simba ambao wameanza kuzungumza wakisema kwamba hatuenjoy boli na mambo mengine mengi. Wewe unawaambiaje kwanza?
Yeah, wataenjoy tu, wataenjoy tu. Muda wataenjoy tu, wataenjoy. Muhimu timu inashinda. Shabiki atakaye kuja kuenjoy, kufurahia ni objective. Yani wanasema ni haina kipimo. Yani wewe unaweza ukafurahia jambo hilo hilo, huyu asifurahie jambo hilo hilo. Kwa hiyo huwezi kupima hapo. Unachopaswa kufanya sisi viongozi, tunachopaswa kufanya ni kuifanya Simba ishinde. Simba ikishinda, tunaamini huyu atafurahia ushindi, huyu atafurahia ushindi. Na haya mengine sasa hatuna uwezo wa kuyafanya. Yaani kukufurahisha wewe na kukufurahisha wewe mbali na ushindi, uwezo huo hatuna. Kwa sababu hatujui wewe unapenda nini na huyu anapenda nini. Lakini tuna uhakika wewe unapenda ushindi na wewe unapenda ushindi. Kwa hiyo ushindi sisi wana Simba tutawapa. Mambo mengine ya kuwafurahisha hatuwezi, sababu hatujui huyu anataka nini na huyu anataka nini. Lakini ushindi tunawahakikishia wana Simba, Tutawapa ushindi asubuhi, mchana, jioni. Simba itashinda tu. Sasa anayehitaji kufurahia ushindi, huyu atafurahia ushindi. Anayehitaji kufurahia vitu vingine ambavyo sisi hatuvijui, huyu hatujui tunamfurahishaje.
Unyama mwingi mpaka makundi.
Unyama mwingi mpaka makundi. Power Dynamos amejileta mwenyewe machinjioni, yeye ndo kiumbe pekee ambaye amefuata kifo chake mwenyewe, na Jumapili hatutamwacha salama. Simba anakwenda hatua ya makundi, haina mjadala.
Tuliona Inonga alipata tatizo, sasa tufahamishe kuhusiana na hali yake ambayo alionayo mpaka sasa hivi. Tunajua kwamba ataukosa mchezo kutokana na majeraha ambayo alionayo, lakini kuna Manula pia atakosa mchezo. Tuambie hali zao mpaka sasa hivi.
Inonga ataukosa mchezo dhidi ya Power Dynamos kwa sababu bado kidonda chake kinaendelea na matibabu. Kwa hiyo yeye hatakuwa sehemu ya Jumapili, lakini vile vile Aishi Manula bado anaendelea kujiuguza, anaelekea mwishoni kabisa mwa matibabu yake, mwezi wa 10 huko katikati anatarajia kurejea. Kwa hiyo hao ndio ambao watakosekana pamoja na Aubin Kramo ambaye naye vile vile bado ana majeraha, lakini wachezaji wengine wote takriban 27 wako timamu na wako sawa sawa kwa ajili ya Jumapili yetu.
Wanasemaji, umezungumza mwezi wa 10, umenikumbusha African Football League. Naamini muda bado tujua kuzungumzia jambo hilo kubwa sana.
Wewe kwa sasa tumalize kwanza kumnyoa mtu, alafu ndio tukishamaliza hapo tutaanza mipango ya AFL.
Hatari.
Utaratibu sasa na ratiba ya Jumapili.
Jumapili unaamka asubuhi mtu unakwenda kanisani kwa wale watu wa kuabudu Mungu, wale kama wewe ambao hawanaga Jumapili wala juma ngapi, ukiamka unafanya fanya
Mimi nina Jumapili
Ya magumashi.
Ukiamka unafanya fanya usafi pale pap pap pap. Saa 4 unakunywa chai nzito. Ni muhimu ukanywa chai ya nguvu. Ukishakunywa umeshiba unaanza safari. Na ni vema watu wakatoka nyumbani mapema sababu Azam Complex Mbande ni mbali.
sana.
Kipande kama unaenda mkoani.
Alafu mechi saa 10. Inabidi watoke saa 4.
Mbande ni mbali. Sababu wewe ukipinduka kidogo tu hivi tayari uko Rufiji. Umeona? Kwa hiyo kule ni mbali kusema kweli, kwa watu watoke mapema, na tunawaomba sana watu wa Mbagala. Rangi tatu pale.
Na viunga vyake.
Rangi tatu pale. Kuna kuaga kuna foleni mno, yani watu wamejipanga panga hovyo hovyo. Mtu mwingine anauza miwa katikati ya barabara, mwingine anauza karanga za kuchemsha katikati, na mwingine sijui anauza yani kuna kuwa kuna vurugu rugu pale. Kwa hiyo Jumapili watu wachie barabara, yani kuwe kweupe, mnyama apite pale akiwa bila bugdha, safari kuelekea Azam Complex. Tukishamnyoa mtu na nini, wataendelea na shughuli zao.
Msemaji, itawezekana kuwapisha kama wenzenu watakuwa tayari wameshaingia huko, labda wanaweza wenyewe wakawa wanachangia pale, msipite, msiwahi kwa uwanjani.
Unakiona sisi hatuna wenzetu nchi hii.
Mko peke yenu?
Sisi tuko peke yetu. Sisi tuna wenzetu.
Wanasemaje, endelea kuenjoy biriani, siku njema.
Asante sana.